Vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz na Zuhura Kopa ZUCHU. Diamond Platnumz tayari kashatoka Kongo, ambako Kongo kule tunafahamu Mange Kimambi bwana aliweza kututonya kwamba bwana kule walienda pamoja na AALIYAH. Walienda pamoja na AALIYAH na mahaba ilikuwa ni ya moto kweli kweli. Na Mange Kimambi anaambiwa kwamba alipenyezewa na watu wa karibu sana wa Diamond Platnumz ambao walikuwa pia huko Kongo. Kwa hiyo watu wakaanza kusema kwamba bwana da AALIYAH mbona anafichwa sana. Inawezekana AALIYAH akafuata zile nyayo za Hamisa Mobetto, kwamba bwana yeye akawa anatumika tu na nini, lakini ZUCHU ndo anapendwa na nini, au sio? Kwamba kwa nini yeye afichwe fichwe alafu mwenzake awekwe wazi? Na maana AALIYAH yeye hana moyo, hana wivu. Hana wivu wa kuona kwamba da, mbona mimi nafichwa, mbona mimi sifanyiwi hiki ambacho anafanyiwa mwenzangu, mbona mimi mwenzangu amepelekwa Ufaransa, mimi nimeletwa Kongo. Watu wanasema kwamba Kongo ambako kila siku watu wanapishana na mabomu, ndipo mtoto wa watu anapelekwa, wakati mwenzake anapelekwa Ufaransa huko kwenda kula bata kwenye vitu vya pekee, ma surprise, ma shopping, manini, unajua zile vitu vingi sana ambavyo ZUCHU kule aliweza kufanyiwa, lakini yeye AALIYAH amepelekwa Kongo, hajapelekwa hata shopping yoyote, hata kama amepelekwa ni kisirisiri sana. I don't know why anafichwa vile. Kwa watu waliweza kumcheka sana AALIYAH, lakini sasa hivi pia ZUCHU aliachwa Tanzania, lakini Diamond Platnumz kasharudi Tanzania. Kwa baada ya kurudi tu, kitu cha kwanza alimchukua ZUCHU wake na wakaenda sehemu moja hapa inaitwa Wavuvi Camp. Nadhani hii watakuwa watu wanaijua sana, ambayo iko karibu na Coco Beach pale. Jana usiku kuna mshakunaku mmoja vile alikuwepo pale na akawa amewaona Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU mida kama ya saa sita sita hivi. Alafu ukiangalia hapa ZUCHU alikuwa amemkumbatia kweli Diamond Platnumz, wapo wanaangalia bahari. Unajua pale ndi bahari hii hapa hivi, hiyo Wavuvi Camp iko hii hapa. Kwa hiyo maana yake mnapokuwa mnakata pale mnakuwa mnapigwa pepo wa bahari, mawimbi mnacheke, upepo fulani hivi safi na nini. Kwa hiyo mnakaa pale mnaangalia bahari. Mnapoangalia ile bahari kidogo mawazo yanatoka nenda mbali sana. Mnaanza kufurahi sana. Mnajiona mko katika ulimwengu mwingine. Mnajiona mko katika sayari nyingine. Mnapoangalia bahari mawazo yanatoka. Nakwambia moja kati ya kitu cha kutibu, yani kama una mawazo mengi sana, unataka kutoa yale mawazo, sehemu kama za bahari bahari hizi, sehemu kama za milima fulani hivi unaenda, unatulia. Sehemu pia kama mbuga za wanyama ukienda kule unatulia. Yaani unapata hali fulani hivi tofauti, mawazo yote mabaya mabaya yanatoka, unakuwa safi. Kwa hiyo pia jana walikuwa pale Diamond Platnumz baada ya kutoka Kongo aliweza kumchukua ZUCHU wake, wakawa wametoka usiku huo na wameenda hapo. Alafu amekuja hapa Mange Kimambi kupost hiyo video, alafu anakuja na kusema kwamba Diamond pamoja na ZUCHU mahaba ni ndindindi. So huyo ni shabiki anamletea Mange Kimambi ubuyu, anasema kwamba dada Mange, ZUCHU na Diamond Platnumz wako hapa Wavuvi Camp, karibu na Coco Beach. Anasema kwamba mahaba kama yote, watu wanapendana bwana. ZUCHU alivyomshikilia Diamond sasa mpaka mimi ninarekodi mizuka ikanipanda. Hiyo anarekodi aliyeleta umbea na yeye ni shakunaku kweli. Simeti ZUCHU alivyomkumbatia Diamond Platnumz mpaka mimi mizuka ikanipanda. Of course ZUCHU anaonekana amemkumbatia kweli Diamond Platnumz, kumbatia sana. Hatari kweli kweli. Kwa maana yake hapa ZUCHU kumbe inavyoonekana ni kwamba yaani unajua kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, mimi nilikuwa ni mbishi sana kwamba hawa watu hawadate, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele ndipo hapo nazidi kuamini kwamba kumbe hawa watu kweli wanadate, kwa sababu laiti kama wangekuwa wadate hivi vitu vyote wasingekuwa wanavifanya. Hivi vitu vyote wasingekuwa wanavifanya, au sio? Kama usiku huo karibia saa 6 za usiku wako wavuvi kembu pale wametulia, cheki upepo wa bahari, alafu ukiangalia hapo wako wanasikiliza wimbo fulani hivi wa Kimamton, juani. Alafu Diamond Platnumz kama anamuonesha mtoto wa kike bahari na nini, ananyosha hivi mkono, alafu alikuwa anaonyeshwa nini? Mtoto amemkumbatia kweli kweli Diamond Platnumz. No, hatari. So hapa huyu akaja akasema kwamba Akaja akasema kwamba I love them together, Mungu awasimamie hadi waoane. Jamani, maana hii kapo inapigwa sana vita na ZUCHU hana mambo mengi sana, ila kinaonekana kinajua mapenzi sana. I'm sure mama yake hatoniangusha, atahakikisha hadi ndoa inafungwa. Mama yake ambaye ni Khadija Kopa. Watu wanasema kwamba DIAMOND Platnumz kajichanganya, kama anataka achambwe mpaka ukoo wake mzima, basi amwache ZUCHU, yani amchezee mtoto Khadija Kopa alafu amwache we. Lakini Khadija Kopa anakataa, anasema kwamba yeye bado DIAMOND Platnumz hajaenda nyumbani kujitambulisha, wala ZUCHU hajawahi kumwambia mama yake kwamba bwana mama, mimi niko katika mahusiano. Lakini anasema kama mtoto wangu amemchagua DIAMOND Platnumz na DIAMOND amemchagua mtoto wangu, mimi sina kipingamizi, maana ni wao wao. Mimi nikisema nipinge, nina mwanamume wangu sasa ambaye labda nimemwandaa kwa sababu ya ZUCHU. Kwa kama wao wamependana basi ni wao, mimi baraka zangu tunawapatia. Naona bwana. Kwa hiyo mama anasema yeye hana kipingamizi chochote. Utakuwaje na kipingamizi bwana kwa tajiri? Huwezi kuwa na kipingamizi kwa tajiri hata siku moja. Tajiri unamwekea kipingamizi gani tena? Naona bwana. Kwa hiyo ndo hivyo. Mama anasema bwana, mimi sina kipingamizi chochote. Kama wao wamependana, mimi ni nani nipinge? Kama wao wamekubaliana, mimi ni nani nipinge? Kama wao wamesema yes, mimi ni nani niseme no? Unaona bwana. Lakini kule kwenye familia ya DIAMOND Platnumz ndo bado kuna chokochoko za hapa na pale, ambapo mama Dangote anasema yeye hamuelewi ZUCHU. Esma anasema yeye hamuelewi ZUCHU. Mama Dangote anasema anamuelewa sana AALIYAH. Esma anasema anamuelewa sana AALIYAH. Kwa ndo hivyo, penzi linapigwa vita, lakini wao wanapendana kweli. Kina Esma pamoja na mama Dangote nadhani hawafahamu ni kitu gani ambacho ZUCHU anampatia DIAMOND Platnumz. Kitu gani ambacho ZUCHU anampatia mtoto wao. Hicho tu ndo kitu ambacho hawakielewi. Lakini wakishakifahamu kitu ambacho anampatia DIAMOND anapatiwa na ZUCHU, basi sidhani kama wanaweza akapinga tena. Bwana, ndo hivyo. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.